Mkuu wa CCM. Philip Mangula ndo anaomuongoza Daktari John Pombe Magufuli na mgombea mwenza wake Samia Suluhu Hassan, na wanakwenda kumpa mkono mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, kudhihirisha kwamba kile ambacho alikuwa anakifanya kwa takriban kama dakika 12 kule ndani kimeshakamilika, na sasa wapo tayari kusikiliza kile ambacho kinatoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji Damian Lubuva, ambaye anaonekana yupo tayari kuweza kuongea, na anawaambia watu watulie, nawaambia watu watulie. Naam, ni katibu mkuu huyo, naye anazungumza mawili matatu, tunaweza tukamsikia kile ambacho anakisema.
Ya John Pombe Magufuli ni mgombea na mgombea mwenza. Mimi ni makamu. Tunao wajumbe wa sekretarieti Zakia Menzi na organization katibu. Tunaye mwenyekiti wa chama mkoa na tunaye mjumbe wa kamati kuu na mwisho tunaye katibu mkuu idara ya
Nataka nipige nani?
Basi, asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mbele yako ni wagombea wa kiti cha nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliopendekezwa na Chama cha Mapinduzi. Wamefuata na kukidhi masharti yote ya uteuzi kama ifuatavyo. Fomu namba 8A, taarifa na maelezo binafsi ya wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimejazwa vizuri. Tamko la wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limejazwa kwa ukamilifu na kuwekwa saini na tarehe. Tamko la kisheria na la mgombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limejazwa kwa ukamilifu na kutiwa saini na muhuri wa Mahakama Kuu. Majina ya wadhamini 200 kwa kila mkoa, mikoa 10 angalau miwili kutoka upande wa Zanzibar, yamejazwa kwa ukamilifu, kuwekwa anwani zao, namba za kadi za wapiga kura, saini au alama dole gumba yametimia. Uthibitisho wa chama cha siasa kumdhamini umetolewa. Uthibitisho wa msimamizi wa uchaguzi na muhuri wake vimewekwa. Mgombea ameweka dhamana ya kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 1 na fomu namba 10 ya tamko la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi nakala 4 zimejazwa kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapendekeza na kushauri Tume ya Taifa ya Uchaguzi imteue mgombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mimi Jaji Mstaafu Damian Zephyrin Lubuva, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, natangaza kuwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM wameteuliwa rasmi kuwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu 2015. Pamoja na uteuzi huu, ninakukabidhi nyaraka zifuatazo. Kwanza, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977. Mbili, Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge namba 1 ya mwaka 1985 sura ya 343. Tatu, maelekezo kwa wagombea wa vyama vya siasa. Nne, maadili ya uchaguzi toleo la 2015. Tano, kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge toleo la 2015. Sita, sheria na kanuni za gharama za uchaguzi. Ni matumaini yangu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ujumla kuwa wewe na mgombea mwenza wako mtayasoma na kuyazingatia maadili hayo kama yalivyosainiwa na uongozi wa chama kilichowapendekeza kuwa wagombea wa kiti cha urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba usaini nakala 4 za uthibitisho wa kumteua mgombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa umkabidhi fomu ya uteuzi mgombea wa urais na mgombea makamu wa rais wa Jamhuri ya Tanzania. Naomba umkabidhi fomu 2 ya tamko la mgombea la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi. Fomu moja ni kwa ajili ya mgombea kiti cha rais na fomu nyingine kwa ajili ya mgombea makamu wa rais. Naomba mkabidhi nyaraka 6 ambazo kwa amezisoma kwa ajili ya utekelezaji wa kampeni zake. Naomba mkabidhi nyaraka za uthibitisho wa dhamini ambazo alikuwa amebeba mikoani.
1, 2, 3, 4.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutamka kama zoezi sasa limekamilika. Naomba.
Basi kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, zoezi limefika mwisho, lakini msisitizo kwetu upande wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kwamba ile nakala ya maadili ya kuendesha uchaguzi mwaka 2015, msisitizo ni kwamba mtaendesha shughuli zenu kwa kuzingatia kanuni hizo na katiba na sheria, ili shughuli yote iende kwa amani na kwa utulivu. Kwa hayo.